Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Naam, karibu mpendwa mtazamaji wa HMG. Karibu ni kuangazia ama tufahamu gereza la Alcatraz, gereza hatari zaidi kuwahi kutokea duniani ama ulimwenguni. Alcatraz lilikuwa gereza hatari na maarufu zaidi nchini Marekani. Hapa ndipo nyumbani kwa watukutu walioshindikana wa Marekani miaka hiyo. Alcatraz inapatikana katika jimbo la California kwenye kisiwa cha Alcatraz. Lilifunguliwa rasmi mnamo mwaka 1934 hadi mnamo mwaka 1935 tayari lilikuwa na wafungwa takriban 242. Gereza hili lilifungwa rasmi tarehe 21 Machi 1963, hivyo lilidumu kwa miaka 29 tu. Mambo yaliyofanya gereza hili kuwa maarufu zaidi ulimwenguni ni kama ifuatavyo. Aina ya watuhumiwa waliopatikana humu, lilikuwa likizungukwa na bahari, pia ulinzi usio na kifani. Mazingira na maisha ndani ya gereza lenyewe yalikuwa tatanishi, yenye kuhitaji roho ngumu kuyavumilia. Hawa ni baadhi ya watemi waliowahi kufungwa gereza hili. George Kelly, huyu alifahamika kwa jina la The Machine Gun. Alipewa jina hili kutokana na utundu wake kwenye zana hii wakati wa utekelezaji uhalifu wake. Huyu alikuwa kiongozi wa kundi la mamafia wa wizi wa benki na utekaji. Alifungwa gerezani humu baada ya kumteka mfanyabiashara tajiri wa kutupwa Bwana Charles A. Uske na kujipatia kiasi cha dola takribani milioni 2. Alvin Francis Capps, mbabe huyu alikuwa kiongozi wa kundi lililoitwa Barber Caps. Mbishi huyu pekee ndiye mfungwa aliyekaa miaka mingi katika gereza hili kwa miaka 29. Gereza hili la Alcatraz lilikuwa limegawanyika katika bloko nne, bloko A, B, C na D, chumba cha mkuu wa gereza, chumba cha wageni, maktaba na saluni ya kunyolea wafungwa. Huku bloko D lilikuwa ni bloko hatari zaidi kwa msoto, kiasi kwamba pamoja na uhalifu wao katika uhalifu, watukutu hawa waliligwaya sana bloko hili. Gereza hili lilizungushiwa uzio wa umeme. Hatari zaidi ni kwamba gereza hili lilijengwa kwenye kisiwa kilichozungukwa na maji baridi mno pande zote, huku yakiwa na mkondo mkali sana. Mazingira haya ndiyo yaliyolifanya gereza hili kuwa la kipekee na kuaminika kuwa gumu kuliko yote kwa mfungwa kutoroka. Watemi waliopata kupitia ndani ya gereza hili la Alcatraz mara kadhaa walinukuliwa wakisema haikuwa sehemu salama kwa kiumbe chochote kilichoumbwa na Mungu kuishi. Kulikuwa na ukatili na maisha magumu sana. Watemi walipata shuruba kali kutoka kwa walinzi, lakini wao kwa wao walifanyiana ukatili mkubwa mno. Mfungwa Edward Luke ni mmoja wa watukutu aliyekutana na ukatili humu ndani. Huyu alikatwa mikono yake kwa shoka na baadaye alikuja kujinyonga. Mazingira yalikuwa ni machafu mno kama inavyofahamika magerezani. Kazi ngumu kwa muda mrefu, huku likiwa na kawaida sana kupitisha siku 3 hadi 4 bila kula. Bloko D ndilo lilikuwa kiboko yao. Hili lilikuwa na selo zilizochimbwa shimo, yaani ukiingizwa humu lazima uzame kwenye maji kama usiposimama. Pia humu kulikuwa hakuna umeme na kulikuwa na baridi kali sana, huku wafungwa wanakuwa nusu uchi. Vitanda kamwe havikuwa vinapatikana ndani ya bloko D. Wafungwa walitembea pekupeku, harufu mbaya ilikuwa nyumbani kwake. Mmoja wa watu waliopata kuishi anakiri kwamba Alcatraz ilikuwa ni kama jehanamu, na kama wangepewa nafasi ya kuchagua kuishi humo na kifo, basi wangechagua kifo. Kiufupi, watukutu hawa walikuwa ni kama wafu walio hai. Hadi hapo walikuwa na wazo moja tu, kutoroka au uendelee kuwa maiti inayoishi Alcatraz. Ndani ya miaka 29 uhai wa gereza hili yalifanyika majaribio zaidi ya 14 yakihusisha watu 46. Kati ya hao wawili walikufa maji, sita walipigwa risasi, huku 23 walikamatwa na watatu hawajulikani walipo hadi sasa. Mtu wa kwanza kujaribu kutoroka aliitwa Joseph Boaz. Juhudi zake ziliishia mikononi kwa walinzi. Alipigwa risasi baada ya kugoma kutii amri ya kujisalimisha. Baadaye Theodore Koa na Rafael Lae walikuja kufanikiwa kutoroka baada ya kukata nondo ya dirisha, lakini wakafia majini kutokana na baridi kali. Juni 11 mnamo mwaka 1962, wabishi watatu Frank Morris, John Anglin na Clarence Anglin walifanikiwa kuvunja mwiko wa gereza hili kwa wafungwa kushindwa kutoroka. Hawa walikuwa wakiishi kwenye selo ndani ya bloko B, ambako pembeni ya selo hiyo ama selo yao lilikuwa ni korido isiyolindwa. Walichofanya ni kutoboa tundu kuunganisha selo yao na korido. Shughuli ilifanywa kwa kutumia vijiko na drili, walizichomoa kwenye mota cleaner, na walifanya kazi hiyo pindi unapopigwa mziki ili kuepuka kusikika wakichimba. Baadaye waliondoa feni kwenye rufu na kuweka nondo ambazo ziliacha uwazi wa kupita.
Hapo walitumia faida ya korido kutokuwa na walinzi na kuwa sehemu yenye giza. Siku ya kutoroka walitengeneza vinyago walivyovivika nywele na kuviweka sehemu wanazolala ili kuwapoteza walinzi. Baada ya tukio hili, FBI walifanya upelelezi kwa muda wa miaka 7 hadi mnamo mwaka 1969 walipofunga kesi hii bila kuwa wameona miili ya hawa jamaa wala kujua walipo. Wakaamua kuhitimisha kwamba jamaa walikufa maji. Hadi sasa kuna utata juu ya hilo, kwani wapo watu wanaodai kuwa watukutu hao walifanikiwa kutoroka salama na wamekuwa wakiwasiliana na ndugu zao na kwamba walishawahi baadhi yao kuonekana Rio de Janeiro nchini Brazil. Hili ni gereza la Alcatraz, gereza lilikuwa hatari zaidi ulimwenguni.
Habari, karibu katika grupu la HMG kwa shilingi 2500 kila mwezi. Jipatie makala bora katika WhatsApp. Jinsi ya kujiunga: ili uweze kujiunga katika grupu la HMG Africa na magrupu ya HMG ya kupasa kulipia shilingi 2500 kila mwezi kwa namba yetu ya simu ya M-Pesa. Unaanza na alama ya kujumlisha 255 7 58 38 99 40. Ukishafanya muamala huo, una screenshot na kututumia WhatsApp muamala ama kufuadi meseji ya muamala katika WhatsApp yetu. Baada ya hapo unakuwa umejiunga katika HMG WhatsApp. Kwa makala bora, makala zenye kusisimua, jiunge nasi WhatsApp. Karibu katika HMG WhatsApp. Karibu katika makala bora. Karibu turudi nyumbani, Back to Africa Movement.